Na bwana, moja kati ya taarifa ambazo zimemake headline huko mtandaoni bwana ni hii taarifa ya YJ na Chanuo Nchakali. Bwana Chanuo bwana amepata umaarufu kutokana na kwamba alikuwa katika mahusiano na jamaa anayefahamika kwa jina la Madebe Lidai, mmoja kati ya waigizaji wa Bongo Movie wa muda mrefu ambaye amekuwa akifanya vizuri kwa muda mrefu sana. Sasa this time around ni kwamba Chanuo bwana aliamua kuachana na Madebe, japokuwa wamezaa, ni wazazi hawa, lakini pia vile vile baada ya kuachana naye ni kwamba Chanuo akaamua kuwa single. Amekaa single kwa muda mrefu kidogo, lakini jambo la heri sana kutokea kwa Chanuo ni kwamba career yake ya uigizaji ikazidi kupata mafanikio, akawa anaigiza katika baadhi ya series ambazo zipo katika chaneli za mainstream na vitu vingine kama hivyo, lakini pia at the same time umaarufu wake ukawa unazidi kuongezeka. Sasa Chanuo bwana, baada ya muda ni kwamba tukapata taarifa kwamba ameingia katika mahusiano na ameolewa na Tundamani kama mke wa pili, jambo ambalo lilikuja likawashangaza watu wengi sana kuona kwamba bwana, imekuwaje Chanuo na Tundamani wameamua kufunga ndoa, lakini ndoa hiyo bwana ikaja ikaishia tu juu juu, watu wakawa wameshaelewa kwamba huenda labda ilikuwa ni kiki au namna gani vipi, maana ilikuwa ni moja kati ya story ambazo zilimake headline baada ya kuonekana kwamba huyu mwanadada ameamua kufunga ndoa na Tundamani. So baada ya Chanuo kufunga ndoa na Tunda na ndoa yao kuja kuishia hewani, kutokueleweka kwamba nini kimetokea mpaka wakaamua kuachana, ni kwamba tumekuja tena kuona jambo hili limekuja kuhappen tena kwa mara nyingine kwa jamaa mwingine ambaye anafahamika kwa jina la YJ. Sasa unaambiwa kwamba bwana Chanuo ameingia katika mahusiano na YJ na mpaka wakaenda kutangaza mahusiano yao Wasafi, yani walienda wenyewe Wasafi FM pale kwenda kufanya interview na kuweka vitu bayana kwamba yeye na YJ bwana ni mtu na mpenzi wake wanapendana, wakaonyeshana jinsi gani wanavyopendana na vitu vingine kama hivyo. Sasa siku ya jana moja kati ya taarifa ambazo zimemake headline huko mtandaoni bwana ni hii taarifa ya Chanuo kuzawadiwa gari mpya kabisa aina ya Mercedes Benz na YJ. Yani huyu YJ bwana ameamua kumzawadia Chanuo gari mpya kabisa nyeusi, na hii bwana imehappen huko katika moja kati ya mahoteli makubwa kabisa jijini Dar es Salaam. Hii ni Lamada Hotel. No, sorry, hii ni Serena Hotel. Yani YJ bwana aliamua kwenda kumkabidhi Chanuo gari aina ya Mercedes Benz Serena Hotel. Na pale of course alikuwepo mpambe ambaye huyu bwana si mwingine bali ni mkali wenu. Mkali wenu ndo alikuwa mpambe wa hili tukio, lakini pia vile vile Chanuo alionekana akiwa very surprised, kama vile hajawahi kutarajia kwamba any time au siku yoyote ile atakuja kupewa gari aina ya Mercedes Benz na mpenzi wake. Lakini pia vile vile ni kwamba YJ bwana alimuweza kweli, maana binti alionekana akiwa analia kutokana na furaha ambayo alikuwa nayo. So YJ bwana amemkabidhi gari hiyo, na ni moja kati ya taarifa ambazo zilimake headline sana huko mitandaoni, sio kawaida. Page mbalimbali zikuja kuripoti kuhusiana na hiyo situation. Kwa mfano hapa bwana, kuna Juma Lokole mwenyewe alipost akasema kwamba bwana, jamani, hii Benzi si ilikuwa Wasafi tena, tena walikuja nayo wote, analia hatari sijui. Aha, kuna maneno hapa Juma Lokole amesema kwamba sijui ni scraper mbovu, ameandika hivyo, hatujajua kwamba alikuwa anamaanisha nini. Yaani kwa maana ya kwamba huyu Juma Lokole anadai kwamba hiyo gari bwana alishawahi kuwaona nayo wakiwa wanaitumia tokea before, sasa imekuwaje tena wamekuja kuposti kwamba ndo amemkabidhi. Wadau wengine wa mitandao kama vile Isa Tambu, huyu ni mfanyabiashara wa magari na yeye pia amekuja hapa ameandika kwamba hadi raha, hongera sana sister yangu Chanuo, safi kabisa. Sasa mkali wenu mngetupiga na kadi na lisiti pia vile vile ya malipo, bwana, na kuambia kwamba mngewakomesha kweli kweli watesi siku hizi, mambo ni kwa ushahidi. Sema my sister Chanuo analiaje kwani jamani, ameuliza hivyo. Huyu ni Isa Tambu. Kuna peji nyingine hapa wamekuja wameandika kwamba bwana, huyu mume wa Chanuo anatoa wapi hela jamani? Alafu akaandika kwamba bwana, wengi wanajiuliza kwamba huyu jamaa ambaye ndio mume wa Chanuo anapata wapi hela, mbona hali ni ngumu, alafu yeye ananunua benzi ya milioni 200 alafu anampa mke wake.
Kuna jamaa hapa anaitwa Desto Updates ameandika kwamba bwana, hali ya Chanuo kutapatapa na mapenzi mapya baada ya ndoa yake na Madebe inaweza kuathiri watoto kwa njia kadhaa. Kuna mdau ameandika hivyo, kisha akaendelea kusema kwamba kulingana na jinsi mabadiliko hayo yanavyosimamiwa na wazazi. Kwa kawaida watoto huathirika sana na mabadiliko ya mahusiano ya wazazi kwa sababu yanagusa moja kwa moja hisia zao na usalama na utulivu wa familia. Okay, kuna mdau hapa amekuja kuweka hayo maoni kuhusiana na issue hiyo ya Chanuo. Sasa hivi ameingia tena katika mahusiano na jamaa mwingine anaitwa YJ ambaye ndiye amemtunza gari siku ya jana. Lakini ndo hivyo tena, mambo bwana yametrend kweli kweli, na ni moja kati ya story ambayo imemake headline to the maximum huko mitandaoni, na wadau hapa pia wamekuja kuweka maoni yao. Kuna watu hapa wamekuja kuweka kwenye comment hapa katika page ya Issa Tambuu baada ya Issa Tambuu kumshauri Chanuo aonyeshe risiti ya malipo ya gari hiyo pamoja na kadi ya gari. Kuna mtu hapa amesema kwamba bwana, ila siku hizi kaka unasumbua sana, hutaki amani kabisa. Maana hii sio mara ya kwanza huyu Issa Tambuu alishawahi kuhoji hata swala zima la Gigy Money naye pia kununua gari aina ya Prado. Alienda akasema kwamba itabidi Gigi naye pia aonyeshe kadi tuone kama jina ni la kwake. Yaani watu huyu Issa Tambuu alikuwa anatamani Gigy Money awaonyeshe Watanzania kadi ili ionekane jina la kwenye kadi ya gari hiyo linasoma ni la Gigy Money au la. Sasa hii pia imejitokeza baada ya Chanuo naye pia kununuliwa gari na mumewe. The same thing applies, ni kwamba Issa Tambuu amekuja hapa kusuggest kwamba itakuwa ni jambo la heri iwapo kama Chanuo akionyesha funguo, sorry, akionyesha kadi kama jina pia linasoma la Chanuo baada ya kupewa gari hiyo na mumewe YJ. Mkali wenu amekuja naye pia amecomment hapa, ameandika kwamba bwana, kuanzia leo naomba nikupe sekta ya uchambuzi wa kila anayenunua gari. Ka wewe hujui kama hili gari ni la milioni 250? Mkali wenu amekuja kumuuliza hivyo Issa Tambuu. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana huko mtandaoni kuhusiana na sakata hilo la Chanuo Nchekali baada ya kupata mwanaume mwingine ambaye anaitwa YJ na kumkabidhi gari aina ya Mercedes Benz. Ukiwa kama mdau, nawe pia tuwekee maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.